Kuelekea Kariakoo Derby, Young Africans Sports Club wanakaribishwa hivi sasa na Simba Sports Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, raundi ya 8. Mimi naitwa Watan Abdulaziz wa Mpenja TV, karibu tuweze kujimwaya mwaya. Anafanya interview ama mahojiano na shabiki wa Simba Bigi Habibu Bigi, hapa yupo Tandika Double Cabin, ambapo kone lango lake. Tunaelekea mchezo huu, tuna mengi sana ya kuzungumza kuelekea mchezo huu. Joto likoje kwa mashabiki wa Simba, lakini wanaonaje mambo atakuwaje siku hiyo? Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, karibu tuzungumze naye, lakini kwanza nina ujumbe mzuri sana kutoka kwa K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, mabingwa kabisa wa ulinzi. Ukitaka ulinzi wa kwako binafsi, ulinzi wa shirikisho, ulinzi wa shirika, lakini shughuli, wafuate K4S Security, watakulinda vizuri kabisa. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wazuri pia wa malori aina 4, bila kusahau mitambo ya XMG, wafuate Instagram andika GF Trucks, watakuhudumia vizuri kabisa. Pia usisahau kuandika Merere Sportswear, ni wauzaji wazuri pia wa vifaa vyote vya kimichezo, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Karibu tuzungumze na Habib. Habib, Simba anamkaribisha Yanga. Kumbukumbu iliyopita ni machungu kwenu nyinyi, mmepoteza ngao ya jamii ama ngao ya hisani. Wamechukua watani wa jadi hivi sasa. Mnakwenda kukutana nao mkiwa na kocha mpya, lakini mkiwa na wachezaji wapya pia.
Mimi naamini itakuwa game nzuri sana. Itakuwa game nzuri sana kwa upande wetu sisi Simba, kwa sababu kwamba ni game ambayo inatukuta tukiwa tuko vizuri sana, tukiwa na morali mzuri sana na tukiwa na machungu ya kupoteza game iliyopita. Mimi naamini kabisa kwamba tulipoteza game iliyopita tukiwa na kocha wetu Gomez, lakini leo tunaingia kukutana na mtani tukiwa na kocha mpya Pablo Franco. Mimi naamini ni mchezo ambao tunakwenda kuwin bila shida yoyote, tunakwenda kuchukua pointi 3, kwa sababu tunapozungumzia kwenye swala la ligi tofauti na ngao ya jamii. Ngao ya jamii ni ufunguzi wa ligi, lakini katika ligi hapa kwamba sisi kwanza tupo nyuma kwa tofauti ya pointi 2, ambapo tuna lengo na madhumuni na nia kubwa hata ya kocha wetu kuhakikisha kwamba tunashinda hii game ili mradi sisi tuongoze ligi. Na swala la kuongoza ligi kwetu sisi kama unavyojua, tukishakaa pale kileleni huwa hatushuki mpaka tunapewa kombe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hii game ile tunaenda kucheza nao tarehe 11 kwamba ni game ambayo wanakwenda kupasuka bila wasiwasi yoyote yani.
Safu ya kiungo ya Simba yupo Ibrahim Ajibu, yupo Jonas Mkude, Larry Bwalya, lakini pia yupo Mzamiru Yassin. Huku unakutana na Bangala Yannick, kuna Khalid Aucho, lakini pia kuna Zawadi Mauya. Unadhani kitaumana siku hiyo ama mambo yatakuwaje?
Mimi niwaambie kabisa tu kwamba yani ukimzungumzia kiungo nungu nungu, nungu nungu, amini kabisa kwamba anaingia katika dabi akiwa na morali mkubwa sana wa kwenda kuonyesha wenyewe Watanzania wanajua kabisa nungu nungu kwamba ni bingwa wa dabi. Kwamba yani kuhusu wao unaoniambia paka poda kina Bangala, sijui akina Aucho, ni wao tu ambao wanasemwa na timu zao wanasifiwa, lakini mimi nikiangalia katika mpira, katika hao waliowataja hamna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza akaja kusumbua katika morali huu tuliokuwa nao Simba. Maana sisi tulifungwa, lakini sio kwamba tumefungwa labda katika game iliyopita kwamba hatuna timu bora, hatuna kikosi bora. Hapana, mimi nakwambia kabisa kwamba tumefungwa ni sehemu ya mchezo, lakini Simba ni bora sana na ndio maana tunafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba tarehe 11 kwamba tunakwenda kifua mbele, tunakwenda kuchukua pointi 3, tunakwenda kuongoza ligi na tunakwenda kuamsha kwamba sisi tunachukua tena mabingwa mara 5 mfululizo wa ligi kuu ya wadhamini waliopita kwa mara ya kwanza katika kombe la NBC.
Msimu huu tangu katika mechi ambazo Meddie Kagere ameanza, kuna mechi tangu aje Pablo Franco, Terminator Meddie Kagere, tangu aje Pablo Franco Kagere ameshinda tu, amecheza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ameshinda, amefunga goli moja, lakini pia mchezo dhidi ya Red Arrows amefunga goli moja. The return of Meddie Kagere tunaweza tukasema hivyo, ama ni Meddie Kagere ana nguvu ya soda kwa sababu umri umeenda.
Kwanza mimi ukinizungumzia Meddie Kagere katika msimu huu, kuna game ambayo ilinifanya sijalala usingizi nikifurahi tu dhidi ya Namungo. Ilikuwa ni game tough sana, game ambayo tulikuwa tunaenda kuandika mfululizo wa sare. Lakini kwamba Meddie Kagere alifanya kitu kikubwa sana ambacho kila mwana Simba aliondoka na furaha katika mazingira ambayo hakuna alotarajia kwamba Kagere anaweza akafunga goli kwa mazingira aliyopo na mazingira ya muda ambao game ilishaenda. Hata matumaini ya Namungo aliamini kabisa kwamba hii game tayari imeshakuwa pacha. Lakini Meddie Kagere kwamba ujue kwa nini anaitwa Terminator na kwa nini aliweza kuchukua ufungaji bora misimu miwili mfululizo, na ndio maana akazihirisha hapa katika mazingira magumu sana, akaweka bonge moja la kichwa dakika ambazo kila mwana Simba hakutarajia. Mimi mwenyewe nilifurahi, yani furaha ambayo sijawahi kufurahi tangu naanza kuipenda Simba mzee. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba yani Meddie Kagere ni mchezaji ambaye mimi tangu aje Simba nikwambie kwamba hajawahi kuchuja. Hajawahi kuchuja isipokuwa tu ujio wa makocha wapya. Unajua kama unavyojua kocha mpya anapokuja kila mmoja ana muono wake.
Kuna upepo, kuna upepo, unaweza kaosiwa na upepo na kocha huyu, lakini mimi naamini kwamba Meddie Kagere bado yupo sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, atafunga mpaka anaota mvi, mwalimu tu akimpa nafasi.
Ibrahim Ajibu Migomba anakuja kama anakuja kama anakataa, kama inakuja kama inakataa. Tunamzungumziaje Ibrahim Ajibu kuelekea katika mechi hii ya Yanga?
Kwanza ni ball talent. Yaani ukizungumzia Ibrahim Ajibu kwamba ni kama vile Mwenyezi Mungu mtu amemuumba na kipaji cha kuchezea mpira, cha kucheza, yani yule ni ball talent. Na ndio maana unaona hatumii nguvu kubwa sana kwenye kucheza mpira, lakini anakupa mambo mazuri sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, na ndio maana viongozi wa Simba, makocha wote wanaopita pale Simba, hata kama inatokea Ajibu hajacheza mechi ngapi au nusu msimu, lakini inapotokea swala la kubakizwa anabaki. Ile ni hazina, ni hazina kubwa sana. Na ndio maana unaona kabisa kwamba unapozungumzia mtu kama Ibrahim Ajibu kwamba kila mwalimu anaokuja anapompa nafasi basi anampa kitu kizuri sana. Yeah.
Habibu, tuzungumze pia kuhusu mechi hii ya Yanga. Nyinyi mnajiamini sana wana Simba kwamba ndo mnakwenda kupindua meza sasa hivi. Raundi 7 hamuongozi ligi. Yanga ndo anaongoza ligi hivi sasa. Wananchi wanasema kwamba miaka 4 mmechukua kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Safari hii mkichukua tena, wakuulizwa ni Azam, wakuulizwa ni Yanga. Kwa nini mnamwachia Simba achukue? Hamtaulizwa tena nyinyi kwa sababu mnajidai mnaleta utawala kama ligi ya Ujerumani.
Si ni Bayern Munich wa Bongo, yani hujakosea wala nini. Kwa hiyo mimi nikwambie, yani swala la kusema Yanga wakikosa ubingwa sio walizonani. Mimi kama nakumbuka msimu uliopita engineer alijinasibu kwenye kituo kimoja cha redio kwamba kama Yanga watakosa ubingwa msimu uliopita basi yeye ndo aulizwe. Lakini mwisho wa picha cha kushangaza ligi imeisha, Simba akawa bingwa na sijui kama aliulizwa maswali sehemu gani. Kwa hiyo mimi nikwambie, yani tofauti ya pointi 2 kwa kumpita Simba pointi 2 kwa Simba hii ya Pablo Franco, pila la Kispaniola, wale wenyewe waliokuwa kule juu wanatetema. Yaani kila wakimwangalia mnyama huko chini jinsi anavyowapumulia, kule juu wenyewe hawana amani. Na ndio maana nakwambia tarehe 11 tunakwenda kukaa pale juu kileleni. Tunampiga, tunakaa.
Tutakuwepo taifa.
Bana, tuombe Mwenyezi Mungu.
Tusikimbiane Habibu.
Muombe Mwenyezi Mungu atuweke. Mimi nakwambia kweli, tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke. Mimi naenda tarehe 11 yani na kifua mbele kwamba mimi naamini kila kitu, yani kwamba nakwenda kushinda, nakwenda kukaa kileleni pale.
Bernard Morrison, wakili msomi, ni kama yupo huru hivi sasa kutokana na kesi yake tayari imekwisha malizika. Mchezo huu ni kama mchezo ambao wana Simba mnamtazama sana.
Mimi naamini sio sisi tu. Hata Bernard mwenyewe kwa alipo usingizi apate. Yani anaiwaza hiyo game kuliko kitu chochote. Kwa sababu ni watu ambao walishamhalasi sana, walishamfanyia sana vitendo ambavyo vya kumshusha kiwango, kwa sababu kila anapoamua kuonyesha uwezo wake katika Simba, anapofunga, anapocheza vizuri, asubuhi wameposti Yanga jarida lao, sio kesi ya Morrison. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinamwathiri kisaikolojia, vilikuwa vinampelekea asicheze kiwango kile ambacho cha Morrison tunachokijua. Lakini niwaambie kabisa yani kwamba mimi nawaambia kwa sababu mtu mwenyewe hamwezi, hata nikisema nifiche niseme, mimi nawaambia kabisa yani kwamba Morrison anawafunga kwa sababu wao hata nikiwaambia cha kumfanya hawana. Yaani ameondoka kwao, kawatambia, kawagaragaza kwenye kesi, chali kifo cha mende na cha kumfanya hawana. Walisema sijui tumempa Busha, mwisho wa picha Busha imeayuka. Kile wanachokisema sijui tumempeleka kasi, mwisho wa picha kasi wameshindwa wao. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Morrison anakwenda kuwafanya kitu kibaya tarehe 11. Yaani Morrison siku hiyo atakuwa nyota ya mchezo na magoli lazima wafunge. Mimi namwambia Mwenyezi Mungu amwamshe vizuri Morrison tarehe 11. Abdulaziz nakwambia Alwatani kwamba Morrison atakuwa, yani hiyo mechi atang'ara sana, mimi nakwambia. Yaani mimi ngoja kuniambia wana Bigi ulisema kweli. Mimi nakwambia tarehe 11, yani Bernard Morrison kwa moto huu aliowasha sasa hivi. Kama uliangalia game ya Red Arrows hapo Taifa, goli zote tatu Morrison kahusika. Kama uliangalia game iliyofuata tulivyocheza na nani wale Geita Gold, alicheza mpira mwingi sana. Kwa hiyo mimi nakwambia kitu kimoja kwamba tunakwenda tarehe 11 kwenda kuwafunga na Morrison atawaongeza hasira kubwa sana. Atawagaragaza mahakamani na atawagaragaza uwanjani.
Bwana, kwa nini tuandike mate wakati wino upo? Tukutane tarehe 11.
Hamna shida, mimi naambia wana Simba, tutoke kisimba, tujiamini kabisa tena tujinasibu kabisa kwamba ninakwenda kushinda. Hakuna kutuzuia, sisi tumesajili watu. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja kwamba yani wasiwe na wasi kwamba Simba ina viongozi imara na tumejipanga vizuri kuelekea game tarehe 11 kwenda kuchukua pointi 3 bila wasiwasi kabisa.
Bwana Habibu, tunashukuru. Mimi nashukuru hasa nimekuja hapa katika lango lako, sehemu ambayo unafanyia biashara. Nashukuru sana. Bila shaka nitaondoka na kitu hapa.
Hamna shida hapo, utaondoka na maharage nini, utapata maharage safi, mchele nini, hamna shida, niondoa wasi yani. Ya, mimi naambia tu wana Simba wana Yanga nini, wakitaka vitu Vizuri vya nafaka, mchele, maharage. Yaani wewe fika tu kwa Bigi, mtaa Tandika Double Kibini. Wewe tu bwana, nataka Big Store kwa Bigi wa Simba. Utaletwa hapo, kwanza ni huduma bora unahudumiwa kabisa na mwenyewe hapa Bibi Osman Bigi, yani utafly, utapiga story za kisoka bila wasiwasi wote na utapata kitu bora kabisa. Iwe kwa biashara au kwa mahitaji ya nyumbani, utapata kitu kizuri, utakwenda kuuza na utaenjoy kama unaenda kwa matumizi ya nyumbani. Hapa ndo kwa Big Store. Karibuni sana.
Asante sana. Nikushukuru ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo mimi natamatisha, sina lingine la ziada. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.